Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 8, kama nilivyokujuza ya kwamba siku hizi 8 zote tutakuwa tuko hapa Morogoro na tutakuletea vitu ambavyo vimejiri katika banda letu la halmashauri ya wilaya Mafia. Nyuma yangu ni waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya Mafia wamefika, nitapiga nao story mbili tatu, wote kwa ujumla wao watajitambulisha na watazungumza wamefika na wanaionaje hali ya banda la halmashauri ya wilaya Mafia. Nitaanza na mheshimiwa diwani kata ya Kirongwe. Habari yako?
Nzuri mama, vipi hali nawe?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Umefika katika banda la halmashauri ya wilaya Mafia hapa Morogoro, tuambie ulichokibaini.
Nimekibaini hapa kwanza, nimefurahishwa na banda letu la Mafia limenoga, mazao yetu mazuri ambayo tunaozalisha kule Mafia. Kwa kweli banda limenoga, naweza kuzungumza banda limenoga kwa sababu hiki kitu nilichokishika hiki kwa kweli ni kizuri sana. Kule kwa wenzetu hawana nini kirutubisho kama hichi ambacho kinakuwa kikubwa vizuri kama hichi, lakini sisi naona tumezalisha hapa, kwa kweli kinakuwa kwa mfano. Hata mimi mwenyewe binafsi nimefurahishwa sana na kitu kama hichi.
Asante. Baada ya kuzungumza na mheshimiwa diwani kata ya Kirongwe, nitazungumza na babangu kutoka kata ya Baleni. Karibu.
Nashukuru na mimi niungane na diwani wa Kirongwe kwamba najisikia niko nyumbani kwa maandalizi mazuri katika sehemu yetu hii ya maonyesho yetu ya Nane Nane wilaya ya Mafia, na kitu kikubwa kwa kuwa na mimi natoka katika kata ya kilimo, nimefurahishwa na jinsi ya utengezaji wa kitalu cha mboga mboga, mambo kule ya samaki na vitu vingine yote. Nimekwenda kushuhudia bwawa la samaki. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza na nimeona, na nadhani nitakwenda kuwa shuhuda mzuri na mwalimu mzuri katika kata yangu.
Asante sana. Baada ya hapo nitazungumza na Idani diwani wa viti maalum. Uzungumze, umefika katika banda la halmashauri ya wilaya Mafia vizuri ni tangu jana, utuambie hususan kwa wamama, tayari umeona umejifunza hapa, unawaambia nini wajasiriamali waliokuwepo halmashauri ya wilaya Mafia?
Nawaambia wajasiriamali kina mama haswa kwamba kweli mambo ni mazuri na wanapaswa kujiunga vizuri na kuja kuiona fursa hii ambayo ipo katika sikukuu hizi za Nane Nane au viwanja hivi vya Nane Nane, kwamba kuna vitu mbalimbali vya kujifunza, kuna mambo mbalimbali ya kujifunza, lakini kwa safari hii tumeonyesha zaidi mazingira ya kilimo, lakini haswa sisi watu wa Mafia mwakani tutajipanga katika vitu halisia haswa ambavyo vinahusu utamaduni wa Mafia. Kwa mfano, tunatakiwa tuwe na vitalu vya miche ya minazi, tunatakiwa tuwe na cold room ambayo inahifadhi pweza, samaki na vitu mbalimbali vya uasilia watu wa Mafia, kwa sababu watu wengi huku wanabezi zaidi katika kilimo, lakini vitu vya ujasiriamali vya asili tumepungukiwa. Ili tumejifunza na tutakuwa mabalozi wazuri kwa Nane Nane inayofuata.
Asante sana, Mungu atufikishe salama. Sasa hivi naongea na dadangu mrembo diwani na yeye wa viti maalum katika halmashauri ya Mafia. Karibu na wewe utoe neno katika Nane Nane hii ya leo.
Asante sana mtangazaji wa Haswa TV, TV yetu ya wilaya ya Mafia. Kwanza nimefurahi sana kufika hapa. Najihisi kama niko Mafia, nimeona mazingira ni mazuri kwa kweli, kama unavyoona tuna minazi, lakini pia nimefurahishwa sana kuona mafuta yetu ya nazi yote yaliyokuja hapa mpaka sasa hivi yameshaisha. Nikitoka hapa nitaenda kuwaelimisha wajasiriamali kina mama mwakani walete mafuta kwa wingi sana. Maana yake mafuta yameisha toka juzi na haya yaliyokuja leo pia yameshaisha. Kwa kweli nimefurahika sana, na kama mwakani tutaboresha sana hapa Mafia, tutaleta bidhaa na tutakuwa kina mama wajasiriamali tutawasapoti ili waje kwa wingi sana. Fursa zipo na Mafia iko vizuri, kama imekuwa vizuri Morogoro kawa kama Mafia, nimefurahi sana.
Nini unajivunia katika vitalu vyetu hivi vya halmashauri ya wilaya Mafia?
Kwa kweli najivunia vitu vingi hapa, najivunia kuona biringanya zetu za Mafia kama unavyoziona hii biringanya, yaani hii ilivyokuwa kubwa kama kule Baleni. Baleni zipo kama hivi. Najivunia pia ufuta, Mafia tumeanza kuzalisha ufuta kwa wingi. Pia nimejivunia kuja kuona hapa ufuta, na unajua sasa hivi nyanya chungu ni mzuri sana. Angalia nyanya chungu Mafia tunazo nyingi, na nimejivunia sana kuzikuta na hapa zipo kwa wingi. Nimefurahi sana.
Asante sana. Sasa hivi nazungumza na diwani kata ya Miburani, naye atajitambulisha babangu, atazungumza neno kuhusiana na maonesho haya ya Nane Nane, hususan leo katika banda letu la halmashauri ya Mafia. Karibu.
Nashukuru, asante. Kwa jina naitwa Shomari Saidi Malengo. Nashukuru kwanza kufika kwenye maonyesho haya Nane Nane 2023 na katika eneo la banda letu halmashauri ya Mafia. Kwa kweli nimefurahishwa sana kuona kwamba eneo limekaa vizuri na maandalizi ya mazao mbalimbali yameandaliwa vizuri kama nyanya, bilinganya, bamia, viazi na mazao mengine, mchicha na kadhalika na mazao mengine mengi. Kwa kweli maandalizi ni mazuri, lakini pamoja na hivyo ndani ya banda kuna dagaa, mafuta ya nazi pamoja na nazi na bidhaa nyingine. Kwa kweli nimefurahishwa sana kwa sababu mazingira yamependezeshwa sana na mazingira yamependeza. Lakini hata hivyo niseme kwamba maonyesho ya mwakani bado tutajipanga vizuri zaidi kuona kwamba tufanye maboresho ili yaonekane mambo yetu mazuri zaidi.
Amin, Mungu atufikishe salama. Na zungumza na Mheshimiwa diwani kata ya Jibondo, kata yenye visiwa vitupu. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Hassan Mohamed Hassan, Mheshimiwa diwani wa kata ya Jibondo. Kwa kweli kwanza niwashukuru sana wataalamu wetu wa halmashauri ya wilaya Mafia, pale ambapo tunapotoa maelekezo kama madiwani basi wanatekeleza vile ipasavyo, na sisi tunashukuru, tumeona kwamba kuna mabadiliko makubwa. Lakini mimi kama diwani ambaye natoka katika kata za visiwa vitatu Jibondo, Chole na Juani, kwa maana kwamba sisi tumeona kwamba product ya mwani mahitaji yake ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tutaporudi tutaenda kuhamasisha jamii ama wakulima wa mwani waweze kuzalisha zaidi, kwamba kuna fursa kubwa, kumbe mwani ni chakula, mwani ni tiba. Kwa hiyo tumeona kwamba hiyo ni fursa kubwa na tunaweza tukasonga mbele, halmashauri ama mtu mmoja mmoja inaweza tukapata kipato zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Asante sana, na nazungumza, atazungumza mwisho. Hivi nazungumza na Mheshimiwa diwani kata ya Kiegeani. Karibu.
Ya, kwanza kabisa nashukuru. Mimi naitwa Hassan Mohamed Swaliu almaarufu Mondo. Mimi ni diwani wa kata ya Kiegeani. Nimekuja katika maeneo haya ambayo katika viwanja vyetu vya Nane Nane ambayo ni katika maeneo yetu ya eneo la halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kwa kweli nimefurahishwa kwa sababu sisi ndio waelekezaji wa masuala haya. Katika uelekezaji wetu tumekuja kuona ambapo vile tulivyoelekeza ndivyo watendaji wetu walivyotekeleza. Kwa hiyo kwanza nawashukuru watendaji wetu kupitia mkurugenzi mtendaji, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote. Pili, nimefurahishwa na mazao ambayo yalikuwepo hapa pamoja na mboga mboga ambayo yanaridhisha kwa kweli. Na hii ardhi nilivyoiangalia na kwetu Mafia ipo. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi kujitahidi kwenda kuwaelimisha wananchi wa wilaya ya Mafia, hususan maeneo yale yanayokubali zaidi hizi mboga mboga, ili watu wafanye walime mazao kama haya. Kikubwa zaidi ambacho nitachokojipanga kwa mwakani swala la mimi ni diwani wa sehemu za utalii. Tuna mambo mengi ya utalii kule, kuna Papa Potwe, kuna Whale Shark, kuna hawa nini hawa nguva. Kwa hiyo nitajaribu kuongea na mkurugenzi mwakani tulete ya angalau zile picha za nguva pamoja na whale shark ili wananchi watakaokuja kuangalia katika banda letu waone, kwa sababu mimi ni katika eneo la utalii, katika kata yangu na hoteli karibu 14. Kwa hiyo zaidi zaidi tunaelewa mambo ya utalii. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza nashukuru, pili nimefurahishwa na garden yetu nzuri, inapendeza kwa kweli.
Sasa namalizia na Mheshimiwa diwani wa viti maalum ambaye pia anatarajia kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mafia, ni mama, anawakilisha kuwa anaonyesha wanawake ni jasiri, wanawake wenye nguvu, tunaweza. Karibu.
Asante, mimi naitwa Arafa Kisera, ni diwani wa viti maalum kama alivyonitambulisha mtangazaji wa Haswa TV. Mimi kwa kweli mengi nasema tumefanya vizuri, japokuwa yapo mapungufu mapungufu, lakini kitu chochote kwanza mapungufu yakiwa yametokea ndo wanasema changamoto ndo fursa.
La kwanza, mimi nafurahishwa na mboga zilizopandwa, mahindi, mihogo, yani mtama, vitu tofauti tofauti vilivyowekwa. Kwa kweli tumefurahi, wamefanya vitu vizuri. Kama walivyosema madiwani walotangulia, kuna vitu ambavyo tunahitajika kuboresha panapo uhai mwakani. Kwa sababu sisi Mafia mambo yetu sana ni samaki, mambo ya bahari. Kwa hiyo tunahitajika, kuna vitu vya bahari ambavyo tulivyokuwa mwaka huu hatukuweka, inshallah mwakani tutaweka. Tayari tumeona na tumeshakaa. Kawaida kila jioni watu wanakaa kuona nini, fursa gani sasa ziwekwe. Ila tu niwaombe wananchi wa Mafia, hii ni fursa kubwa kuja kwenye Nane Nane kuja kujifunza. Wajasiriamali wasingoje mpaka waambiwe na halmashauri kwamba nendeni kwenye Nane Nane. Unapokuja humu unajifunza vitu vingi. Utajifunza ujasiriamali, utajifunza kilimo, utajifunza, yani ni mambo mengi mengi mengi. Naamini wajasiriamali walokuja safari hii, mwakani penye uhai tutakuwa Mafia na mabanda ya vyakula, mabanda ya samaki, mabanda ya kilimo kama kawaida, mabanda ya jasiriamali kina mama wataokuwa wanatengeneza mazulia, wataokuwa na hata vitalu vya nazi tunategemea vitakuwepo, kwa sababu vyote hivyo Mafia vinapatikana. Karibuni sana Mafia, lakini vile vile tunasema kila kitu chenye mwanzo wa safari ndio hiyo tumeanza, lakini tunategemea tutafanya vizuri zaidi kuliko hivyo ilivyokuwa safari hii. Asanteni sana.
Haswa TV tupo hapa tangu tarehe 30 ya mwezi wa 7. Tupo hapa 31 tumefika kukagua mpaka leo tarehe 7 ya mwezi wa 8 tupo hapa. Umewashauri wajasiriamali kufika kwa wingi, hususan maonesho ya mwakani Nane Nane ya mwakani, Mungu akitufikisha. Haswa TV tumefika, una neno gani la kutuambia?
Kwa sababu Haswa TV ndo huwa tunaitegemea kwamba wa kwanza sisi tunajua kabisa kwamba nyinyi mnapopata kitu mlivyofika, kwanza tumefurahi sana. Kwa sababu maafisa yetu habari Haswa TV mmefika, nyinyi ndio mtao kuwa sasa chachu ya kutuhamasishia huko maeneo yote. Na bahati nzuri madiwani wote tumekuja. Kwa hiyo kila diwani kwenye kata yake sasa atakwenda kusimama kuongea na wajasiriamali na kuwaambia aliyoyaona na yanayofanyika kwenye kata yake. Tunataka yaonekane kwenye Nane Nane ya Morogoro panapo uhai na majaliwa. Kuanzia kilimo na vitu vingine vyote tunahitaji viwepo.
Asante Mheshimiwa diwani mtarajiwa wa kaimu mwenyekiti, hatuna la ziada. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Nyuma ya kamera ni afisa habari wangu ananirekodi vizuri, nimependeza na mamangu, tunawapenda wote. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia Haswa TV, gusa neno subscribe ambalo limeandikwa kwa rangi nyekundu kwa herufi kubwa, utakuwa umekuwa bora zaidi na tutakuwa kila tunakuweka habari zetu unakuwa wa kwanza kupata. Tunawapenda wote, tunaamini nyinyi ndio sisi. Mungu awatunze. Asante.